TV, hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku, kila muda, kila wakati. Lakini kama umekwisha kufanya hivyo, tuseme shukrani sana. Endelea kuwa mwanafamilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku, kila muda, kila wakati. Lakini pia unaweza kudondosha maoni yako, komenti yako hapa hapa kwa ajili ya kuelezana taarifa mbalimbali ambazo umekuwa ukizipata nami ambazo nimekuwa nikizipata nikikujuza kwa ajili ya kuendeleza hili ambalo tunaliendeleza. Lakini kuelekea kufungwa kwa dirisha la usajili ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba iko kwenye hatua nzuri ya kumalizana na striker Mghana Abdul Basit Khalid aliyeachana na Esperance ya Tunisia. Habari za uhakika kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba iliyofika hapo jana kambini nchini Morocco. Mchezaji huyo kama dili likikamilika ataungana nao wenzia ambao wako huko kwa ajili ya kuendeleza changamoto nyingine au kwa ajili ya kuendeleza mazoezi ambayo wapo katika kambi hiyo Morocco. Khalidi ametamani au ametoka katika klabu ya Esperance kama ilivyokuwa kwa mkongomani wa Yanga Heritier Makambo aliachana na Horoya Guinea akarudi Jangwani kuendelea na alipoishia. Habari za uhakika zinasema mgana huyo mwenye rasta machachari ndiye anayepewa nafasi kubwa na benchi la ufundi, ingawa pia Mkongomani Kadima Kabangu naye ameshakubaliana mambo mengi na viongozi na wamemwambia akae mkao wa safari. Extra Online TV linajua kwamba Kabangu anayemaliza mkataba wake wa DCMP ya DR Congo ameshawaambia marafiki zake anakuja Tanzania kukipiga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na walimalizana weekend iliyopita. Habari zinasema kwamba Didier Gomes da Rosa ambaye ni raia wa Ufaransa anayekubali zaidi aina ya uchezaji wa Khalidi na uzoefu wake kimataifa, jambo ambalo linaweza kuwabeba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao unaoanza Septemba 11. Star huyo alijiunga na Esperance Januari 2021, lakini alishindwa kutamba kama benchi la ufundi lilivyokuwa limemtarajia. Lakini klabu Wekundu wa Msimbazi Simba wanaamini mfumo wa Watunusia hao ulimfelisha mchezaji huyo. Mchezaji huyo anajiunga na klabu Wekundu wa Msimbazi Simba huku kukiibuka sintofahamu ndani ya usajili wa Simba baada ya jana Meddie Kagere, Perfect Chikwende walioko kwenye orodha ya kuacha waliposafiri na timu kwenda kambini kujiandaa na msimu mpya, huku pia klabu hiyo wakiendelea kumtazamia mchezaji huyo ambaye wanamtarajia ambaye ni Abdul Basit Khalid kuja kuichezea klabu hiyo mara baada ya kutua Morocco kwa ajili ya kuweka kambi kwa wachezaji na kujiandaa katika msimu ujao wa ligi na kufanya yale ambayo wanahitajika kuyafanya. Didier Gomes amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamtazamia sana Khalid ambaye tayari amekwisha kufanya nao mazungumzo na wanaendelea kufanya mazungumzo zaidi. Kilichobaki ni kuwekwa rasmi kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watatumikia klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, huku pia ikiwa ni majonzi kwa Didier Gomes ambapo amesalia na 1 wiki katika kukaa na Luis Jose Miquissone katika klabu hiyo. Lakini pia Rabat ambayo wanamhitaji Clatous Chama na wapo mbioni kabisa kumchukua mchezaji huyo. Wanapoteza wachezaji wawili mahiri katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, huku wakiendelea kuingiza wachezaji wengine kama ambavyo hapo awali wamekwisha kumuingiza Peter Banda Mhilu, pamoja na sasa wanatarajia kumleta Khalid katika klabu hiyo ambayo tayari wamekwisha kufanya naye mazungumzo na kwa sasa wapo kambini Morocco, na kama wapo huko basi wataendelea kufanya mazungumzo na mchezaji huyo kwa ajili ya kuonesha kile ambacho wanakitarajia. Lakini star huyo alijiunga ndani ya Esperance Januari 21, lakini alishindwa kutamba kama benchi la ufundi lilivyokuwa limemtarajia. Lakini Simba wanaamini mfumo wanaotumia Tunisia hao umemfelisha mchezaji huyo kutokana na kile ambacho wanakiaminia katika mchezaji huyo. Lakini mchezaji huyo anajiunga na klabu Wekundu wa Msimbazi Simba huku kukiibuka sintofahamu ndani ya usajili wa klabu hiyo mara baada ya kuwepo na tetesi mbalimbali ya Meddie Kagere pamoja na Perfect Chikwende kuondoka rasmi katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini cha kustajabisha kwa siku ya jana wameonekana wakitua Morocco kwa ajili ya kulisakata kabumbu. Endelea kutufuatilia ambapo Tunaendelea kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Ni kukumbushe pia Khalid ametemana na Esperance kama ilivyokuwa kwa mkongomani wa Yanga Heritier Makambo aliyeachana na Horoya Guinea karudi Jangwani kuendeleza alipoishia. Na hichi ndicho ambacho kimemtokea Khalid ambaye kwa sasa anatarajiwa kuja kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo Heritier Makambo alivyoamua kuachana na Horoya ya Guinea akaamua kurudi Jangwani kuendeleza alipoishia kama ambavyo alikuwaga mchezaji wa klabu hiyo, na sasa amerejea kwa ajili ya kuonesha kile ambacho alikuwa anakitegemea. Lakini Abdul Basit Khalid amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasababisha pawepo na mtafaruko, tunaweza kusema ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa ni tishio kwa baadhi ya timu, lakini japokuwa alikuwa mara nyingi yuko benchi, lakini uwezo wake uko vizuri. Kwa cha msingi tuandikie maoni yako, klabu Wekundu wa Msimbazi Simba wanasajili mchezaji ambaye ni imara au wanasajili kwa sababu wanahitaji wachezaji wapya? Hapo tutasoma maendeleo yako au tutasoma komenti zako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo umekuwa ukitujuza ndani ya Extra Online TV. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kututembelea kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya kutuandikia kile ambacho unaona kwako ni sahihi kutujuza, nasi tutakujuza muda wote wakati wote.
Mabingwa wa nchi wamemtangaza kiungo wa kimataifa kutoka nchini Mali Sadio Konate, mchezaji huyu ambaye anacheza katika eneo hilo kwa ajili ya msimu mpya wa 21-22. Hili limetusukuma kumtafuta kaimu mkuu wa idara ya habari katika kikosi hicho cha Simba, tunamzungumzia Ezekiel Kamwaga. Je, Kamwaga, hili limekaa vipi kwenu?
Tumefurahi kuwa na mchezaji wa kiwango chake kwenye timu yetu na tuna matumaini makubwa atatuongezea ubora katika timu yetu ya Simba.
Ni usajili ambao ulikuwa unatajwa kwelikweli, hatimaye leo deal done.
Yes, deal done. Kama nilivyo kila siku nakwambia Kai kwamba kuna watu wana uzoefu na uzoefu wa kufanya kazi za usajili, na huu ni ushahidi mmojawapo wa kuweza kusajili mchezaji wa kaliba hii kuja kucheza na klabu ya soka ya Simba. Lakini jambo la muhimu kulifahamu ni kwamba huyu mchezaji sio kwamba anakuja kucheza Simba peke yake, anakuja kwenye timu ambayo ameshaitazama kuona kwamba akishirikiana na wale ambao atawakuta kwenye timu tayari ataweza kufika mbali kwenye mafanikio yake ya kisoka.
Lakini nyie mlimfuatilia ama ndio ile tu juu kwa juu?
Simba haisajili juu. Simba inasajili wachezaji kwa kuzingatia mapendekezo ya benchi la ufundi, lakini kwa kuzingatia maslahi mapana ya klabu. Simba inasajili kwa kuangalia miaka mitatu, minne, mitano mbele, na kwa hiyo haiwezi kusajili kwa kuruka. Huyu aliosajiliwa ni kazi imefanyika, kuna scouting imefanyika, na ndio maana tumepata mtu kama huyu.
Pasi na shaka 13 wa kigeni wa kimataifa, kanuni zinasema 12 wa kimataifa. Nani anatoka, nani anabaki?
Kwanza la kwanza, Simba haijatangaza usajili wake wote, hamjaona majina. Sisi tutaendelea kutambulisha vifaa. Tukimaliza zoezi la kutambulisha vifaa, tutawatajia sasa orodha ya wachezaji ambao tumewapeleka CAF na orodha ya wachezaji ambao tumewapeleka katika TFF kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo unaosema 13, mimi sihesabu wa kikosi. Cha msingi ni kwamba tutatangaza orodha ya wachezaji wote tuliowasajili mara baada ya kukamilisha utambulisho ambao unaendelea. Kwa hiyo kwa sasa sisi hatufanye kazi ya kuhesabu. Kwa sasa tunafanya kazi ya kuleta wachezaji ambao wataifikisha Simba katika mafanikio ambayo tunataka Simba ifikie.
Kwa hiyo wa kimataifa bado mnaendelea kuwasajili, manake tayari dirisha la kimataifa limeshafungwa Kamwaga, na ilitakiwa Agasti 15 mmewakilisha majina kafu kule. Sasa ukisema bado bado hapo kidogo unatuchanganya Kamwaga.
Mimi nikikwambia kwamba Simba imemsajili mchezaji, nilitakiwa mimi kumtangaza mchezaji, haimaanishi kwamba ndo kasajiliwa sasa hivi. Simba inasajili wachezaji kwa ajili ya mashindano makubwa, na ufahamu kwamba kila kinachofanyika Simba ni plani ya muda mrefu.
Lakini tukubaliane Kamwaga, kuna panga litapita kwa wachezaji wa kimataifa kwa sababu hivi sasa ni 13 na kanuni inasema wachezaji 12.
Mimi na wewe tukubaliane kitu gani? Mimi ni msemaji wa Simba, wewe ni mtangazaji wa redio. Mimi sisajili wachezaji, mimi na kazi yangu kutangaza, na wewe kazi yako ni kutangaza wachezaji ambao Simba imetangaza kuwasajili. Sasa mimi na wewe tukubaliane kitu gani? Mo?
Na inaonekana safari ya Chikwende inawadia wadia.
Hiyo ndio tunasema tunapiga ramli, kwa sababu Simba haijasema hivyo. Simba ndio ilimleta Chikwende, Simba inajua itamtumiaje. Kuanza kusema hivi Simba inataka kufanya nini msimu ujao.
Basi tuseme tutarajie makubwa kutoka Msimbazi msimu wa 21-22.
Tuna malengo makubwa kama klabu. Kwanza ameshaongea mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji kwamba msimu unaokuja makombe Yote ya Tanzania tunachukua. Afrika tuliishia robo fainali, tumepewa changamoto ya kurudi tunafika nusu fainali au fainali au kutwaa kabisa kombe la Afrika. Hizo ndio ndoto za Simba.